Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Leo ni Pamba Media Day na tuko na semaji la boli Moses William kuzungumza naye pia kuhusiana na namna ambavyo mambo yameenda. Tushapiga story na wachezaji kibao na viongozi, tuko na semaji hapa. Tumemfanya wa mwisho ili atupe tathmini yake, ameonaje mwitikio hata wa waandishi, ameonaje kile kilichofanyika siku ya leo kwa ujumla wake. Overall, tathmini yako ni ipi kwenye tukio la kwanza hili la Pamba Media Day, la kwanza kwa maana ya Mwanza, ila mlifanya jingine Dar es Salaam, mlionaje?
Yeah, kwanza tuwapongeze bodi ya ligi na TFF kwa ujumla kwa kuleta kitu kama hiki. Watu wanahisi labda ni fashion, watu ambao pia uelewa ni mdogo wanahisi labda tu ni sehemu tu fulani ya kuja kujifurahisha. Lakini kiukweli hili ni tukio ambalo lina faida kubwa kuliko hivi ambavyo wanafikiria. Kwanza kwenye eneo la kibiashara, sponsors wetu wanapata mileage kupitia hiki ambacho kinafanyika, umenielewa? Lakini pia promotion ya wachezaji, kuna watu labda walikuwa watu wanaona wachezaji mpaka waone kwenye mechi, lakini leo hii kwa waandishi kuja hapa kuongea na wachezaji wangu, wachezaji tayari soko lao linaendelea kwa kumbe huyu ndio James Mwashinga, kumbe huyu ndio John na Kibinge, kwa ukaribu na kumsikia, tofauti na vile tu anakwenda na Kibinge, sio, umeelewa?
Yeah, sure.
So kwenye eneo la kibiashara ni jambo kubwa sana walilifikiria TFF. Lakini kingine ni branding ya timu. Sasa sisi kama timu leo, sehemu yoyote kwa namna ambavyo waandishi wamekuja, mazungumzo yatakuwa ni Pamba Jiji, kocha wao, mchezaji wao, msemaji wao na nini. So kwetu sisi hili ni jambo kubwa kukuza na binafsi, lakini pia kama Tascon jambo kiukweli bodi ya ligi tunawapongeza, walifanya jambo kubwa sana sana. Sasa nafikiri kupitia hili sasa ni tu, sisi kama watu wa media kwenye vilabu vyote vya ligi kuu, hii siku tunapaswa kuitumia kwa uzuri na kuwafanya kweli waandishi wenzetu wa habari ambao wanakuja kwenye siku hizi wasipate bugdha, wasisumbuliwe, wasipate changamoto yoyote. Yani kweli wakija waseme yes tunakuja, waondoke kwa amani, wanafurahi. So hilo ninafikiri ni la kwetu sisi, maana yake tuzingatie kuanzia muda ambao tunaupanga, eneo, mazingira yote yawe rafiki kwa, na hata kwenye kanuni Bwana Mlai imeandikwa kabisa pale kwamba waandishi wanatakiwa mazingira yawe rafiki. Kwa hiyo hilo tu kweli tushukuru. Lakini kingine ni washukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza leo. Kweli imeonyesha kwamba hii kweli ni timu yenu. Mwandishi yoyote ambaye alikuwa ni mwandishi kweli leo wote nimeona hapa kwa vipindi, mazingira tofauti tofauti, watu wamehoji walimu, watu wamehoji makocha, watu wamehoji wachezaji. So kiukweli ni kitu kizuri, na huu ushirikiano unaendelea kutupa deni kwamba klabu yetu pamoja na nyakati ngumu ambazo tunapitia, lakini waandishi wa habari bado hawajaweza kutuacha. So ni kitu kizuri, lakini pia kupitia hapa niendelee kutoa rai yangu kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza wasisite. Mimi kwa mfano binafsi napatikana muda wowote pale ambapo mtu anahisi ana jambo anataka kulishauri kwa ajili ya idara nitapokea, kwa ajili ya timu pia nitapokea. Ya, hii ni timu, kwa hiyo likitokea jambo tukaambiana kunakuwa kuna faida zaidi kuliko labda mtu kwenda kusemea pembeni. Lakini mwisho wa siku kiukweli ni washukuru kwa upekee kabisa VOT ni watu ambao kama ikiwepo tuzo ya watu ambao wanafanya kazi vizuri na klabu ya Pamba Jiji, of course mna deserve kupata. Mmekuwa na sisi kwenye nyakati zote, kwenye mazingira yote, umekuwa ukinipigia simu popote nilipo. So hii inanipa faraja kama msemaji, lakini pia kama kijana mwenzenu, kama mmekuwa mna support harakati ambazo nimekuwa nazifanya mimi pamoja na taasisi yangu ambayo naifanyia kazi. Kwa hiyo kiukweli mnafanya kazi nzuri sana, ongereni sana. Na mwisho niseme ushirikiano ambao tumeufanya leo uendelee kuwa mkubwa, tuendelee kupendana, tuhakikishe kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa.
Sawa, mimi binafsi nataka nikiri kwamba wewe ni mmoja kati ya maafisa habari bora kwa kutokea. Na umekuwa mara nyingi ukiamini kwenye kuisemea timu yako kuliko kusemea wengine. Kwa nini?
Wakati naingia kwenye industry ya usemaji, miongoni mwa vitu ambavyo nilitaka kuviweka Bwana Mlai, mimi nina uhakika kwa asilimia 200 hapa Pamba Jiji kuna content zaidi hata 5,000 kuliko nianze kuizungumzia timu A, timu B na timu C. Kama hivyo ndivyo, kwa nini mimi nifike hapa kwenye mic nianze kuzungumzia jana umeona mechi, jana umeiona, afu yule no. Yani mimi niliamini na bado naamini kwamba hiyo sio njia nzuri ya kufanya PR. Mimi binafsi bado naamini. Yani bado mimi naamini unaweza ukaizungumzia taasisi yako wewe mwenyewe, na kama una uwezo watu watasema tu yule mtu ana uwezo. Kama huna uwezo, hata kama nitafika hapa nitaanza kumdhihaki fulani na fulani, kama uwezo sina bado tu itajulikana huyu mtu ana uwezo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni rai pia kwa maafisa habari na wasemaji wengine kucharuana kule ambako wanakufanya kutaniana, wala sio shida, lakini Tutumie pia nguvu kubwa kutengeneza brandi zetu sisi pamoja na timu ili kuwe kuna huo uwiano. Sasa kama mtu akiona anasema yes, pale Pamba Jiji bana kuna mtu anajielewa, pale Pamba Jiji kuna mtu anasema, kuliko kufika hapa na kuanza kuongelea watu, kutukana watu, kudhihaki watu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo nilisema sifanyi na sitofanya ni hicho. Yaani mimi siwezi kudili na watu wengine kwa kuwadhihaki, si kuwazungumzia, huwa sitoi hiyo attention.
So huwezi kuwazungumzia watu wengine, lakini la mwisho hapa nataka kujua tu kuna simu yote umeshapiga kwa rafiki yako Ally Kamwe?
Ally Kamwe.
Simu hata ya pole tu.
Simu ya kabla ya mechi ya Azam ndo tuliongea.
Si mwanao yule?
Mimi na yeye waga tunaratibu, kuna mida zetu za kuongea usiku usiku, waga tunaongea bwana, kama mimi mwanangu waga tunaongea, na sio yeye tu, yani kawaida hata chukuchuku ndio mida yetu hiyo kidogo, mmemaliza kazi mnapiga.
Nipiga story.
Kwa kabla ya mechi ya Azam ndo niliongea naye usiku, akaninanga kama kawaida yake, si unamjua mwanangu yule. Akanisema sema, nikamwambia kaka, lakini kesho una mechi na nani? Na Azam. Kwa hiyo usijisahaulishe.
Ile mechi ambayo alipasuka.
Yani usiku wake sasa. Kesho mechi ya Azam na Yanga, kwa nikawa nimeongea naye. Kwa ameenda pale akamkuta aliyotokea jana tena amenani sasa hizi hapa nimemtumia message hii hapa. Bado hajanijibu hii.
Kwamba kaka pole, kufunga kunauma.
Kufungwa kwa hapa sasa hajanijibu hii itakuwa
Kufungwa kunauma. Hii lengo lako lilikuwa ni kumpa pole.
Ndugu yangu kama ambavyo yeye ananipigia simu, kaka utashuka, kaka umepoteza, kwa nini ndugu yangu? Kwa sisi kama familia lazima nimpe pole kwamba bana ndugu yangu, kufungwa kuna uma, na hizo goli ambazo kafungwa yeye nimefungwa na timu moja tu ambayo ni ya kwake yeye. Kwa hiyo kufungwa kuna uma. Kwa hiyo tunawasiliana, sio yeye tu. Yani hizi kazi zetu ukiona hivi mtu anaweza kaisa labda fulani na fulani, lakini tunaongea na tuna mahusiano mazuri sana kwa ajili ya kazi.
Bwana Moses William, asante sana, kila la heri.
Shukrani sana Bwana Jacob Mlai. Yule ndio umesema anaitwa nani?
Anaitwa Clifton Yage.
Hii rekodiwe hii vizuri. Yule anaitwa nani? Yule.
Anaitwa Cliff. Au jina kamili Justin Mbilinyi. Au unataka lipi tena? Baba B. Anaitwa Baba B.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.